Yenu ya maendeleo ya jamii, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika wanawake kuwezesha kiuchumi ametenga fedha kwa ajili ya mali wadogo wadogo ili waweze kuinua majukwaa ya wanawake kiuchumi. Fedha hizi Mheshimiwa Rais alizotuwekea katika wizara hii ni bilioni 18.5 kwa ajili ya wanawake wajasiriamali wadogo wadogo pamoja na wananchi wote. Na fedha hizi zitatolewa kutokana na mikopo ambayo mapato ya 10% ya halmashauri wanazitoa mikopo ile. Naamini na nyinyi mlipata mikopo na ndio maana mkaweza kujiendeleza kiuchumi hadi kufikia mafanikio ambayo mmeyapata. Wananchi wote wanatakiwa waishi katika mahali salama na nyumba ambazo ziko katika hadhi iliyokuwa ya kisasa. Hongera hizi nikupeni na nitazipeleka kwa Mheshimiwa Rais ili aone kwamba wale wananchi ambao umewaagiza watekeleze sera ya maendeleo ya kijamii basi wanafanyia kazi katika kata hii ya Mondo. Hongereni sana kina mama wa Mondo. Lakini pia nimefurahishwa kwa kuona kwamba katika nyumba zenu hizi mmeanzisha mfumo wa maji kuepukana na kumtua ndoo mama kichwani. Nimpongeze mkurugenzi wa chuo cha Misungwi kwa utaalamu wake na kujua chuo kile kwa ajili ya maendeleo ya jamii, na akashusha katika jamii ili kuepusha wananchi na kadhia ya utekaji maji na kuamka alfajiri kufuata maji sehemu za mbali. Hongera sana mkurugenzi, nikuombe uendelee na juhudi hizi kuhakikisha wananchi wa vijiji vyote katika wilaya hii basi wanapata huduma hii ya maji kwa urahisi na wanaendelea kushirikiana katika ujenzi wa nyumba za maendeleo.
Lakini Mheshimiwa Naibu Waziri, jamii hii yote katika kata hii ni jamii ya Wasukuma ambao kumekuwa na matukio nayo ambayo hayapendezi sana kwa watoto wa kike. Kwa tunapopata forum kama hizi na wizara hii ipo chini yako Mheshimiwa Waziri, basi tunasema lakini katika nia njema ya kukomesha na kukemea. Jamii hii ni jamii ambayo inaoza watoto wadogo ambao hawajafikia umri, lakini pia ni jamii pia ambayo haijali huyu mtoto anasoma au hasomi, wao wanachukua mahali anaolewa. Kwa hayo pia tumekuwa tukipambana nayo sana Mheshimiwa Waziri. Kama nilivyokuhakikishia pale ofisini, watu wenye nidhamu ya namna hiyo tunawakanya waache kwa hiari kabisa, na asisubutu kumwoa mtoto mdogo wala kumfanyia unyanyasaji wa aina yoyote ile, ikiwemo kumkatisha masomo asisome ili aolewe. Hao tunapambana nao kwa mkono wa sheria bila kurudi nyuma.
Mheshimiwa Naibu Waziri, mwaka 2018 kikundi kiliweza kujengana nyumba 6 ambapo mpaka sasa 2023 tumeshajenga jumla ya nyumba 12. Kila nyumba inagharimu kiasi cha shilingi milioni 8 hadi 10 kutegemeana na bei za vifaa kwa msimu husika, kwani nyumba hizi zimejengwa kwa nyakati tofauti tofauti. Hivyo gharama za nyumba ambazo zimekamilika zinakadiriwa kuwa milioni 96 hadi milioni 120. Pia tumeshakusanya mawe kwa ajili ya kuanza kujenga ujenzi wa nyumba zingine za wanakikundi watano.